Tuwapongeze Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini kwa kuanza kabisa na mwanzo tunapotaka madini tuchukue sampuli namna gani, kwa sababu uchukuaji sampuli vibaya, matokeo yake ni kwamba utapoteza fedha, utapoteza muda, na yawezekana unamfanyia utafiti mtu mwingine na sio wewe mwenye eneo ile. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hatua hii ya mwanzo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tuwapongeze Taasisi ya Jiolojia kwa sababu sasa wanaanza kuwa interactive, kwa maana ya kwamba wanawaita wachimbaji wadogo wenyewe na kuongea nao kuliko kuwa tunaongelea kwenye TV au kuliko kuwa tunaongea kwenye vyombo vya habari na media. Kwa hiyo kama walivyoahidi wao wenyewe hapa kwamba watawafundisha darasani, na mimi ningetamani kwamba waende mahali ambapo wanaweza wakaonyesha profile inayoonekana kwamba hapa ni udongo ulioletwa, waweze kubainisha na udongo original wa hapa, wayaainishe kabisa hayo maeneo, ili hawa watu waanze kujua tofauti baina ya udongo ambao kitaalamu unaitwa in situ. In situ ni udongo wa mahali pale, transported soil ni udongo ulioletwa. Kwa hiyo watafute maeneo hayo wayabainishe, waambie jamani, unapokuwa mahali fulani hivi kuna layer kubwa sana ya udongo ulioletwa, mahali fulani unadili na udongo ambao upo. Mambo kama haya yakishafanywa hivi na tukaenda hadi practical kutoka vyumbani tukaenda kwenye maeneo halisia, tutaanza kuona faida ya kutumia utaalamu na hatimaye kupata matokeo ambayo ni halisia. Na napenda kuamini kwamba pia juhudi hizi ni pamoja na kuimarisha uwezo wa maabara ili kwamba sasa wachimbaji wadogo waweze kuelewa. Wakati fulani hivi walikuwa wakiongea wachimbaji wadogo, wanasema hayo majibu ya maabara bwana yenyewe ni kama vile yanatudanganya. Sasa tutakuja kugundua leo kwamba udanganyifu unaanza kwa kuchukua sampuli isiyo sahihi. Kwa tukiimarisha hili alafu tukaonyesha faida ya maabara, kwa nini Barrick alete maabara apate faida, mchimbaji mdogo adhani kwamba maabara inamdanganya? Haiwezekani. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa tuanze kujua faida za kuchukua sampuli wakilishi, faida yake ya maabara. Tutaanza kuona kwamba kumbe njia za kitaalamu zitatuwezesha kufikia katika matokeo. Niwaombe wana semina. Mimi huwa ni mtu ambaye sitaki wana semina wale ambao wakifika wanadhani kwamba mkishafika darasani wataalamu wanapaswa waongee. Wataalamu waongee kidogo, nyinyi muulize maswali mengi. Kwa hiyo ikifika mahali wa kutoa barakoa ili usikike, basi utoe barakoa, uulize swali usikike, uelewe, na wewe uwe ni mwakilishi mzuri wa mtakapoenda kufanya haya mambo kwenye vikundi vyenu vya wachimbaji na mikoa yenu. Maana naelewa baada ya hapa watasema wawakilishi walienda Dodoma lakini hawajaleta feedback. Kwa hiyo mje, alafu mkitoka hapa muwe mmeelewa kwa kina, muweze kuwa mabalozi wa mafunzo haya ili hatimaye tuone tija hata katika vikundi vyenu kule mnapokuwa mnakwenda.